Shingoni bana amepiga rozali. Rozali bwana ni vazi fulani la Wakristo kama ambavyo tunajua, lakini D Voice ni Muislamu. Ni moja kati ya kitu ambacho kwenye upande wa comment kimeongelewa sana kwamba kwa nini Muislamu avae rozali fulani ya silver. So we never know. So unajua tena ya kwamba ni masuala ya urembo, ni masuala ya kidini zaidi. So ni vitu kama vinaleta mchanganyiko kidogo. Huyu ni Muislamu lakini kapiga zake rozali kama ya silver. So unajua tena hapa anaonyesha kwamba yuko bichi fulani, bichi kavu. So unajua kuna bichi afu na bichi kavu. Yuko bichi kavu fulani afu yuko na wana fulani au kama kwenye keji fulani. Wana kama wamepigia visendo fulani hapo, wamepigia kanzu fulani nyeupe nyeupe. So unajua tena mazingira kama hayo hapo. Hapa director kaunganisha fresh sana na wanaonekana kama wako vizuri. Sasa kule backstory ni kwamba mwanadada ametoka kwenye daladala, akaamua sasa bwana, hapo nimetoka kwenye daladala, wanaweza kawa na ubia watu, afu nikakutana naye tena, akaamua achukue boda request. Si unajua tena, baada ya kurequest bana, ila amefika nyumbani anataka kutoa nauli, kumbe bwana aliyempakia yule yule Zuchu tena kwa mara ya tatu. Si unajua tena kwa mara ya tatu bana, anashangaa wewe dada, inakuwaje bwana, nimekuacha kwenye daladala kama konda tena thais, muda huu hapo nakuja kama boda request. Tunajua tena anashangaa inakuwaje bwana, nakuta tena mara ya tatu, wewe ni jini au ni mtu gani? Anaona bwana isiwekese, ngoja hapa nichukue vitu vyangu nijikatae. Si unajua tena Zuchu anaona baba ashampiga, si unajua tena. Na seta ambayo inafuata hapa anaonekana D Voice tena amerudi akiwa amevalia vazi fulani kama la blue fulani, afu ndani amepiga zake nguo fulani kama ya njano. Alafu akapiga zake kofia kama mzula fulani wa orange, alafu miwani fulani yenye frame nyeupe, alafu screen ya mini glass imekuwa kama nyeusi fulani, alafu pembeni sasa kuna wanadada ambao wanakatika katika miuno wanayarudi. Unajua kama nilivyokuambia maisha fulani ya uswahilini. Lakini pa kuna sehemu ya nne ambayo mwanadada amechukua viungo vyake, huyu Jamila sasa amechukua viungo vyake bwana, amerudi kununua mkaa kwenye mabanda fulani, mabanda ya mkaa. Maisha ya uswahilini kama ambavyo nilikwambia mwanzo. Ameenda kwenye banda la mkaa kununua mkaa. Yeye bwana anaingia pale muuza mkaa mwenyewe, kumbe ndo Zuchu tena. Mara ya nne tena wamekutana, anashangaa vipi bwana, nimekuacha kwenye daladala, nimekuacha kwenye bodaboda, tena saizi kwenye mkaa, wewe ni jini, wewe ni mzima na au mzimu kuona. Si unajua tena bwana Zuchu nawaambia bwana, kila sehemu utanikuta mimi ni kama mwanga wa jua tu, kila maeneo ambayo utatokea mimi niko na wewe. Wanashikana madela kinoma noma na maneno fulani ya shombo kama hivyo hapo bwana, pale inakuwa varangati la kutosha kinoma noma, vigoma vinaitika kwa namna kama hiyo hapo. Wanashikana madela vya kutosha sana. Sita ambayo inafuata inamuonyesha Zuchu akiwa yuko kwenye eneo fulani kama indoor location tunasema ni location ya ndani, unajua tena yuko kama kwenye eneo fulani kama kuta fulani kama za chuma fulani kama za mbao ambazo zina vitobo.